Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nataka niwaonyeshe ngozi yangu ikiwa natural, sijapaka poda, sijapaka kitu chochote. Nimenawa tu leo nikatoka uso wangu vile vile bila kuupaka poda. Na nywele nimechana leo, nitasuka maana mimi kuchana nywele ni mvivu sana. Au nahisi kama zinakatika. Kwa hiyo waga nikifumua naosha na blow dry zeni nasuka. Lengo la kufanya video hii leo, nataka nionyeshe mafuta yetu ya watoto, mafuta mazuri kwa ngozi ya mtoto wako. Haya ndo mafuta yetu ya watoto yanaitwa Jesniel Baby Oil. Yanaonekana hivi. Haya mafuta yanasaidia kuondoa mapele, allergy kwa watoto wale wanasumbuliwa na upepo, vibarango, ngozi ya mtoto kufubaa. Unaweza ukamkuta mtoto ngozi yake ilikuwa nyeupe, ila baada ya muda inaanza kufubaa. Kwa hiyo inapofubaa, haya mafuta yatasaidia kurejesha rangi ya mtoto wako aliyokuwa nayo. Unaweza ukaona huyu hapa ni Jesniel na huyu hapa ni Joqueen. Hizi ni picha za watoto wangu. Na haya mafuta ni mazuri sana. Ni mafuta ambayo tunayatengeneza, kwanza kabisa yanakaa kwenye ngozi muda mrefu, lakini pia mafuta haya ni ya mgando ila yako laini sana. Nimechukua kidogo hapa kwenye bakuli ili niwaoneshe jinsi yanavyokuwa malaini. Ni malaini sana. Unaweza ukayaona yako hivi. Yaani ni malaini sana. Ni malaini sana, unaweza ukayaona. Ni malaini sana, yani ni soft kama losheni ila ni mafuta na yanang'aza sana. Unaweza ukaona ukiyapaka ni malaini na yanakuwa yani yanadumu kwenye ngozi. Kwa hiyo ni mafuta mazuri sana ambayo anatumia mtoto kuanzia umri wa miezi 3 mpaka akiwa hata mtu mzima anaweza akatumia. Kwa wale watu wazima wanaotumia mafuta ya mgando na ngozi zao hazina shida, anaweza pia akayatumia, lakini ni mazuri zaidi kwa mtoto kuanzia wa miezi 3. Mimi washauri watu ambao wana watoto wachanga, labda una mtoto mchanga umemzaa, unaweza ukamruhusu akatumia mafuta haya ya nazi ya minala akayatumia mpaka akifikisha miezi 3, unamchukulia mafuta ya Jesniel Baby Oil. Lakini wale wenye watoto wenye umri mkubwa kuanzia miezi 3 na kuendelea, haya mafuta ni mazuri sana. Lakini pia tuna bidhaa mpya nyingine ambayo tumetoa, ngoja niwaletee. Bidhaa yetu nyingine mpya ambayo tumetoa ni hii Jesniel kiboko ya fungus, UTI pamoja na PID. Bidhaa hii huondoa harufu mbaya ukeni, hutibu fangasi za ukeni, mwasho sehemu za siri na utibu UTI sugu. Kuna wale wanawake ambao unakuta uke wake unatoa harufu mbaya, sometimes yanatoka maji maji ambayo ni machafu, yanatoa harufu mbaya. Hayo maji ni hatari sana, usipotibu mapema unaweza kusababisha hata tatizo la kupata shida kwenye kizazi chako. Kwa hiyo nawashauri wale watu ambao mnasumbuliwa na hilo tatizo, tumia dawa yetu ya asili, na dawa hii dozi yake ni wiki 2 tu. Utakapomaliza wiki 2 utakuwa umepona kabisa. Uzuri wa hii dawa pia inatengeneza kinga mwilini, na maana utakapokuwa umejitibu na hili tatizo itakusaidia pia kutengeneza kinga mwilini ambayo itakuwa inazuia mashambulizi dhidi ya ugonjwa huo. Lakini pia watu hasa hasa wanawake tuepuke kutumia nguo moja ya ndani. Kwa mfano unaweza ukakuta mtu anavaa chupi moja hiyo mpaka analala nayo mpaka asubuhi. Jitahidi kubadilisha nguo za ndani. Lakini pia ukiwa wakati wa hedhi, pedi, jitahidi kubadilisha pedi kila baada hata ya masaa 2 unabadilisha pedi, sio kukaa na pedi moja siku nzima. Hii ndio sababu inatupelekea tunapata magonjwa kama haya ya kutokwa harufu mbaya ukeni. Kwa wale watu mnaosumbuliwa na hili tatizo, dawa hii inapatikana kwa mawakala wangu wote, lakini pia haya mafuta ya watoto yanapatikana kwa mawakala wote. Kwa wale wapenzi watumiaji wa Jesniel Products, na washauri mtumie bidhaa hizo, zitawasaidia sana. Nicho tu nataka nishare na nyie, lakini zaidi ya yote nawapenda sana. Niwaone kipindi kinachofuata. Msisahau kusubscribe, msisahau kulike, comment kwenye hii video yangu ya Neema Duduma. Nawapenda sana, nione kipindi kinachofuata. Bye.